2, 62. The Bible says, "For Zion's sake will I not hold my peace, and for Jerusalem's sake I will not rest until the righteous therefore go forth as brightness, and for the salvation thereof as a lamp that burneth." Amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. I don't have time. Amen. Amen. But I want to preach the gospel. Amen. Amen. But according to me, sijawahi kuhubiri peke yangu nikihubiri zote. Amen. Amen. Let us. Amen. I want to preach the gospel.
Nataka kuhubiri habari njema.
On Monday, my sister
Jumatatu dada yangu
preached the same word I am going to preach today.
alihubiri kile tu ambacho hata mimi nitalihubiri leo,
And I took some points.
na nilichukua vitu hapo.
Even yesterday, my brother Uma preached the same word.
Hata jana ndugu yangu Uma yeye pia alihubiri hili, nikachukua vitu.
I took some points. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And today is Wednesday.
Na leo pia sijui kesho, lakini leo nataka kuhubiri.
I don't know tomorrow. But today, I want to preach the gospel. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Today, I want to preach the gospel
Leo nataka kuhubiri habari njema
that can help a certain lady,
ambayo inaweza saidia mwanamke mmoja, ambayo inaweza saidia kijana mmoja,
that can help a certain boy, that can help a certain woman.
ambayo inaweza saidia mwanamke mmoja.
The gospel that we are preaching must help somebody.
Habari njema ambayo tunalihubiri lazima isaidie mtu.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you came here with burden, I have faith this afternoon that God is going to do a great thing
Kama umekuja hapa na mizigo, nina imani jioni ya leo ya kwamba Mungu anaenda kutenda makuu ambao wanadamu hawezi kutenda, ambao bibi yako hawezi kutenda, ambao bwana yako hawezi kutenda, lakini Mungu anaenda kulitenda, kwa sababu andiko inasema kwa zile ambao haiwezekani kwa binadamu, lakini kwa Mungu wetu inawezekana.
that men cannot do, that your wife cannot do, that your husband cannot do, but God is going to do. Because the Bible says, the thing that impossible with man, with our God it is possible. The thing that is possible with witchcraft, with our God it is possible.
Kile ambayo haiwezekani na uganga, na Mungu wetu inawezekana.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
You have been crying day and night.
Umekuwa ukilia usiku na mchana, hakuna tumaini, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusaidia, lakini nina mtu mmoja ambaye anaweza saidia mtu.
No hope. No somebody that can help you. I have one man that can help somebody. I have one man that can help somebody.
Nina mtu mmoja ambaye anaweza saidia mtu.
Can I hear big amen?
Amina.
I have one man.
Nina mtu mmoja, sio EPZ,
Not EPZ, is not mentioned from Genesis to Revelation.
hajatajwa kutoka Mwanzo pale hadi Ufunuo,
Is not mentioned.
hajatajwa.
There's one man.
Kuna mmoja, kuna mwanaume mmoja, kuna mwanaume mmoja, kuna mwanaume mmoja.
There's one man. There's one man. There's one man. Am I preaching? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God.
Amen.
Wacha niache hayo kidogo. In the book where I am,
Kwa kitabu ambao nimesoma, kitabu cha Ufunuo, siku moja
the book of Genesis, one day, one time, Cain told Abel, after sacrifice, Cain gave Abel a fake smile.
Kain akamwambia Abel, badala ya kutoa sadaka, Kain akapea Abel, akampea ile kucheka ya uongo.
Cain gave his brother Abel
Kain akampa Abel ndugu yake ile kucheka ya uongo.
a fake smile. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And Abel realized that my brother is close to me.
Na Abel akagundua ya kwamba ndugu yangu ako karibu na mimi.
Amen.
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 And Cain told Abel, let us go.
Na Kain akamwambia Abel, wacha tuende, wacha tuende pale uwanjani, pale uwanjani tunaweza ongea zile vitu zetu za familia, tunaweza jadiliana ile maisha.
Let us go in the field. In the field, we can talk our family issues. We can share the lifestyle. And Abel agreed.
Na Abel akakubali, wakaenda.
They went. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And Cain killed Abel.
Na Kain akaua Abel.
After that, God, the messenger, asked Cain, where is your brother?
Baada ya hayo, Mungu yule ambaye analeta habari akauliza Kain, ndugu yako ako wapi?
Where is your brother?
Ndugu yako ako wapi?
What Cain did not know, God know everything.
Kile ambacho Kain hakuwa anajua ya kwamba Mungu anajua
Not knowing that God is at watch.
bila kujua ya kwamba Mungu anakutazama,
He is watching you.
anakutazama.
And Cain replied, I don't know where is my brother.
Na Kaini akajibu, sijui penye ndugu yangu yupo.
Am I my brother's keeper?
Mimi si mchungaji wa ndugu yangu.
And God told Cain, the blood of your brother is crying in the field.
Na Mungu akamwambia Kaini, kile damu ya ndugu yako inalia mahali pale uwanjani.
The blood of your brother is crying in the field.
Ile damu ya ndugu yako inalia pale uwanjani.
Cain, the blood of your brother is crying.
Kain, damu ya ndugu yako inalia.
We have the two bloods.
Tuko na damu mara mbili.
We have the blood that is crying and the blood that can speak.
Tuko na damu ambayo inalia na ile damu ambayo inaweza nena.
We have two bloods.
Tuko na aina mbili ya damu.
The blood
Damu ambayo inalia na damu ambayo inaweza nena.
that is crying and the blood that can speak. So the blood of Abel was crying in the field.
Kwa hivyo damu ya Abel ilikuwa inalia pale uwanjani.
Why are you killing me?
Kwa nini unaniua?
Why are you killing me, my brother?
Kwa nini unaniua ndugu yangu?
The blood is crying.
Damu inalia.
Let me tell you one thing.
Wacha nikwambie kitu moja.
The blood can cry.
Damu inaweza lia.
The blood that can cry and can follow you.
Damu ambayo inaweza lia na inaweza kufuata.
You have been crying in that marriage.
Umekuwa ukilia kwa hiyo ndoa, hakuna tumaini, hakuna suluhisho.
No, no solution. That blood is crying against your marriage.
Hiyo damu inalia kwa kinyume cha ndoa yako, kinyume cha ndoa yako.
Against your marriage. You have been drinking alcohol,
Umekuwa ukikunywa lauda, pombe, pombe kila siku.
alcohol every day. You are just a drinker.
Wewe tu ni yule ambaye anakunywa.
Let me tell you, there is blood that is crying.
Wacha nikwambie, kuna damu ambayo inalia, kuna damu ambayo inalia, kuna damu ambayo inalia.
There is blood that is crying. There is blood that is crying. When that blood
Hiyo damu, hiyo damu ikianza kulia, unaweza fanya kazi ya PZ mwaka 5.
is crying, you can work here in PZ 5 years. Somebody can tell you, I have a plot.
Mtu anaweza kuambia niko na ploti, niko na ploti mahali, lakini wewe mwenyewe hakuna yenye uko nayo, hakuna kitu uko nayo.
I have plot somewhere. But you personally, you have nothing. You have nothing. 5 good years.
Miaka 5 zote, miaka 5, hakuna kitu umepata.
5 good years. Nothing you gain. There is blood.
Kuna damu hautaijua, hauwezi jua, lakini kuna mwanaume, damu inaweza nena.
You never know it. You can't know it. There is a man. The blood can speak. There is a man.
Kuna mwanaume alitoa damu pale Kalvari.
He shed the blood on the Calvary. Ah, that blood.
Ile damu, najua ile damu, najua ile damu inaponena, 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 watu wanaweza kukuangalia na wanakuwa na uwezo, lakini damu ya Yesu, najua ile damu.
I know that blood. I know that blood. When he speaks, when he speaks, when he speaks, people can see me. Others useless. But the blood of Jesus, I know that blood. Whenever people, whatever people say impossible, with our Jesus, it is possible.
Kama kila mtu ambaye anaona haiwezekani, lakini na Mungu wetu inawezekana, inawezekana.
It is possible. What I know, I can be down today.
Kile ambacho najua, naweza kuwa chini leo, watu wanaweza niona nikiwa chini, wanaweza nichekelea, wanaweza nikuchekelea, hakuna tumaini.
People can see me down. They can laugh at me. They can laugh at you. No, I want to tell you, we are serving somebody.
Nimekuja kukuambia ya kwamba tunamtumikia mtu, tunamtumikia mtu, sio ndeto.
We are serving somebody. Not Ondeto.
Hapana, sio ndeto.
Not Ondeto. He died, but he never come back.
Alikufa, lakini alikuja tena.
But Jesus, he died.
Na Yesu alikufa.
People thought that Jesus is finished.
Watu walidhani ya kwamba Yesu alimaliza, Yesu aliisha.
Jesus is finished. After 3 days, after 3 days, he came back.
Baada ya siku 3, after 3 days, alikuja tena.
Even today, even today, he can do something.
Hata leo, hata leo anakuja, anaweza tenda kitu, anaweza fanya kitu kile ambacho hauwezi ukatenda na masomo.
He can do something. Whatever you cannot do with education, we have one man.
Tuko na mwanaume mmoja, tuna mwanaume mmoja,
We have one man. We have one man.
Yes.
mwanaume mmoja, tuna mwanaume
We have one man.
Yes.
mmoja, tuna
We have one man.
Oh.
mwanaume mmoja anaweza
He can do it.
Yes.
litenda, anaweza
He can do it.
Amen.
litenda, anaweza
He can do it.
Amen.
litenda,
You are you. He can do it.
anaweza litenda, anaweza litenda.
He can do it.
Hey.
The
Hallelujah.
Ile damu,
Hey.
blood
ile damu
Yes.
can cry.
inaweza lia.
I don't know how the blood is
Sijui jinsi gani Ni damu
In your door.
Yes.
I don't know how the blood is crying in your family.
inalia kwa maisha yako. Sijui jinsi gani inalia kwa familia yako, sijui damu inalia kwa familia yako, lakini sikia mtoto wa Mungu, andiko inasema kile hakiwezekani
I don't know how the blood is crying in your lineage. But hear me, child of God. The Bible says, what is impossible with man, it is possible with Jesus Christ.
Yes. Yes. Yes.
Today, this day, it is your day.
Woo! Yes.
Everything that the devil has planned
Mm. Oh.
ambayo shetani amepanga
against your life, hear me, child of God.
Yes.
wacha nikwambie,
Oh.
I know the blood whether we call now, the blood of Jesus.
Mm. Yes.
The Bible says they take Jesus into Golgotha and they kill him.
Woo, woo, woo. Mm. Yes.
And the devil said, I finish him now.
Yes. Ah.
But the Bible says, after 3 days,
Hallelujah. Yes.
and right now, stand here, somebody alive, alive, he's alive, he's alive, he's alive.
Yes. Yes. Hallelujah. Woo, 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 woo.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Yes.
The Bible says Jesus can restore whatever the devil has taken away.
Andiko inasema Yesu anaweza rejesha kile ambacho
Yes.
And that is why, my brother,
Allah, Allah,
maana
the devil can take from you.
Allah.
shetani anaweza
But today, this afternoon,
Yes. Yes.
lakini jioni ya leo
there is a power that we are preaching that can restore.
Oh. Oh. Oh.
I don't care what has been taken, but I'm here to tell you,
Yes. Hey. Woo.
lakini nimekuja kuambia
Jesus can restore
Yes.
Yesu anaweza rejesha.
what man cannot restore. Jesus can restore in your life.
Hallelujah. Hallelujah.
There is a power of resurrection.
Yes.
There is a power of resurrection.
Woo. Woo.
Rejesho.
Amen.
Support them.
Wow.
Adogi chini matin.
Andiko ni
We adogi chini wudi jabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cain, he said to his brother Abel,
Kaini anaambia ndugu yake Abel,
"My brother, let us go to the field."
ndugu yangu, tutoke tukaenda uwanjani.
Mm.
The brother thought that things are good there.
Ndugu yake akafikiria kila kitu iko sawa,
Your enemy can cheat you.
na shetani ama adui
Yeah.
Adui.
yako anaweza kudanganya.
Your enemy can come close to you to think that he planned good thing for you.
Adui yako anaweza kuja karibu na wewe, unafikiria amepanga mazuri,
But the enemy have got another side.
lakini adui yako na upande nyingine.
You know, the Cain did not understand what Abel is thinking other side.
Unajua Kaini hakuwa anaelewa kile ambacho Abel alikuwa anafikiria.
And that is why I'm telling you, every man up on the other side.
Ndio maana nakuambia kila mtu ako na upande nyingine, kila mtu ako na upande nyingine.
Every man up on the other side. There is the other side of witches and witchcraft.
Kuna upande nyingine ya ambao kabla tuchukue leo
But before we go home this afternoon, we must be restored.
lazima.
Jua Bwana atatenda.
I don't know what is working good for you. But by the grace of God this afternoon,
Atatenda. Jua Bwana atatenda. Jua Bwana atatenda.
do it today.
Ata.